Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, wabongo tukoje?
Tanzania yetu inabidi tuishi nao hivyo hivyo kwa sababu wako hivyo na binadamu kwa control ni kazi.
Wabongo tukoje jamani?
Milioni 60 kila mtu nafikiri atakao yuko sawa. Kwanza ni hatari sana, ndio maana naambiwa kwamba hata jana nilikuwa namsikiza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jana alikuwa anaongea na waandishi wa habari wa nini vitu kama vile. Alisema kwamba uongozi ni kazi, urais ni kazi, kwa sababu ukiwa juu kule changamoto ni nyingi, control watu. Unajua ukiwa rais na kuna vichaa mle, kuna wavuta bangi, kuna nini, yani wote ni wa kwako. Sasa zile challenge zile ndio maana sasa unakuta na kichwa kimoja kimepinda, kinasema hata uniue, alafu kinakuingia mtu ya vitu vya ajabu ajabu, sema sasa mbona sasa nimfanyeje huyu? Nikisema labda nikamfunge naonea, nikisema nifanye hiki na nyanyasa watu. Kwa hiyo sasa hapa nifanyeje? Kwa hiyo unajikuta kwa control watu inabidi ukubali. Kwa hiyo maana kwamba wakina Mondi na kwenye muziki wana changamoto sana, wakina Harmonize, wakina Alikiba wana changamoto sana. Mashabiki hao wanawakera sana, ni moto. Lakini ndo kazi yao sasa hivi, yani sasa hivi ishakuwa ukiwa adui wa mtu fulani unabidi uwe unachunguza kila kitu anachokifanya. Je, hivi akijawa hivi na hivi, ili uweze kupata point ya kuongelea.
Kweli. Da, e bwana hapa mambo ni mazito. Diamond bwana leo kaachia ngoma yake
Video.
ya video ya Kamata.
Yep.
Kamata, kamata, kamatia, kamata. Video kali sana.
Yep.
Video kali sana, amini maneno yangu.
Kabisa.
Sasa ile video bwana, kwanza kasi yake ni ajabu, imeenda kwa kasi kubwa. Inavyoonekana mashabiki walikuwa wamemisi sana
Kabisa kabisa. Walikuwa wamesubiria.
siku nyingi Diamond yuko kimya, kwa mashabiki walikuwa wamemisi, au sio?
Walikuwa wanataka waone video nini vitu kama hivyo.
Sasa katika kumisi huko bwana, timu pinzani bwana na wenyewe wakaingia kazini kutaka kujua kwamba hii video ya Diamond mbona kali sana hii. Hajaiba chochote cha mtu.
Hajakopi sehemu.
Hajakopi sehemu.
Basi.
Sasa watu sijui bwana waga wana nini. Sasa hivi wanasema kila kitu kiko mitandaoni. So wakapata pati moja ya Diamond ambapo alikuwa amelala chini. Alikuwa amelala alafu sio chini jamani, ila amelala chali, alafu hapa kuna wadada warembo wamemzunguka kama sita.
Amelala chali. Wamemzunguka. Okay?
Sasa hiyo hapo pati ikafanania bwana na pati ambayo Burna Boy kwenye wimbo wa kilomita, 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 kilo, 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 kilomita, wimbo wa kilomita kutoka kwake Burna Boy, kuna pati kama hiyo pia Burna Boy kalala, Burna Boy kalala alafu amezungukwa na warembo na warembo pia pembezoni.
Yep.
Ila wenyewe sasa kwa Burna Boy walikuwa wamejifunika, lakini kwa Diamond wao wapo wamejiachia, au sio?
Wamejifunika Mungu. Wamejiachia. Wanaonekana kabisa.
Wanaonekana kabisa, lakini hapa ilikuwa wamejifunika. Watu wakasema copy na paste.
Kachukua ka idea. Kachukua ka idea somewhere, akahamishia kwenye akaunti yake, akaupload. Kachukua ka idea ka Burna Boy ambaye alikuwa ni mpinzani wake mkubwa kwenye tuzo za BET, akakamishia na akaupload kwenye akaunti yake. Kwa hiyo watu wanakosoa.
Watu wanakosoa
Wanasema kwamba ubunifu hana ubunifu, kwamba akachukua, lakini yani hapo unashindwa kuelewa hivi kosa ni la msanii au director?
hapa, hamna ufanano.
Alafu kwa sababu hata ufanano wenyewe kulala, kwani wangapi mbona ushalala wengi sana? Kulala na kuzungukwa na madada. Mbona washa wengi sana, ni nyimbo za Kihindi.
Akina Beyonce kule.
Nyimbo za Kihindi na wanalaga sana, yani uje kuona?
Eti nyimbo za Kihindi zile nachi.
Wanalala sana, alafu umezungukwa na madada hivi sana, bichi kule wana sana. Kwani hamkuwahi kusema hata Burna Boy kamwiga Krish, kamwiga hata Shah Rukh Khan, kamwiga hata Priyanka Chopra, kamwiga hata mtu yoyote huko wa Hindi?
Afata mbona akina Beyonce hao ago pia wana wakina Celine Dion.
Mapigo ya hivi kawaida sana. Nyimbo alafu kwanza sasa hivi kwanza hata hakuna kitu kipya ubuni wengi sana.
Hapa si hamna kitu kipya. Unajua hata kama ukicheza uchu hapo waliocheza uchu.
Yaani utaambiwa ni ila atakuwa hata siku hizi hadi kutembea. Siku unatembea kama Burna Boy. Yaani washafanya hivi.
Burna Boy na yeye wanamwambia, wewe mbona unatembea kama Chris Brown?
Burna Boy siku unatembea kama unaiga sana mwendo kama wa Justin Bieber hivi, unakuja unakataa. Kwa hiyo hakuna kipya siku hizi, na Harmonize ashawahi kusema kwamba ni kawaida kukopi, sometimes tunachoka, vichwa vina mambo mengi. Kwa hiyo tunakuwa tuna pick, tunaweka, tunasogeza nini, tunarekebisha mambo Tunapandisha juu, inaenda duniani huko.
Cha msingi usifananishe kila kitu.
Yeah.
Right, kama pia hapa Diamond angekuwa amelala halafu hawa wanawake pia wamejifunika, basi hapo angekuwa amechukua kwa mwamba.
Yeah, kabisa.
Lakini sasa hivi kwanza mpangilio wao ni tofauti.
Okay.
Hawa wenyewe wamelala shagalabagala. Unajua zile nikisema shagalabagala, unajua maana yake ovyo ovyo yani.
Yeah. Yani hawana mpangilio.
Lakini hawa Mondi wao wamejipanga fulani hivi.
Na hatujui kama Burna Boy hawa walikuwa ni watu. Hatujui, lakini wana maumbo ya watu. Wametoa hata masanamu yafunikeni, alafu fresh mimi watu.
Lakini yeye ukaweka watu.
Kwa hiyo manake hapo kuna utofauti. Moto sana.
Sasa huyu hapa akaja akasema nyo, si nimewaambia mimi Masai hawezi fanya jambo bila janja janja. Alafu huyu si ndio alikuwa naye kwenye BET? Kaa kweli WCB no idea. Mnaiba kwa Burna Boy halafu mnataka kushindana naye, mtaweza wapi?
Da, hatari sana. Eti Masai. Kwa asili ameshakuwa Masai. Ana majina mengi katika wasanii ambao wana majina mengi.
Na atalikubali tu.
Umeona? Na ya alafu hilo lenyewe swaga fresh, Masai nini fresh, Manyema fresh, Konde Boy fresh. Yaani mpeni tu majina yote.
Konde Boy wananiita asivi kwa hata wanasema wananiita D D D S G D tatu Simba Bin Laden Masai Nasibu D Diamond.
Fresh. Masai Warrior nini, Konde Boy nigga, yani yote mpeni.
Huyu hapa anasema kwamba kunywa Coca-Cola popote ulipo na kuja Sadala hamna kitu kabisa. Huyu mwingine akaja akasema kwamba ndio maana hawapati tuzo, kazi yao ni kuigaiga. Kwa sababu kwamba du, yani ubunifu hamna kabisa, mpaka vazi la Kimasai si uvaaji wa Mr. Yebo marehemu, au umesahau?
Watu wapuzi sana. Mr. Ebo yeye kwa si Masai yule. Kwa hiyo sasa na Masai ni utamaduni wetu sisi. Na mimi naweza nikiamua kesho navaa Masai fresh natembea mtaani.
Huyu mwingine anasema kwamba kwani kipi cha ajabu hapo? Kwa sababu kwamba huyu Diamond bwana, kwa sababu kwamba akatafute bwana mbele, kwamba akatafute bwana mbele huko. Kwa sababu kwamba bila kumwongelea Simba maisha yaendi kabisa. Kwa sababu kwamba Harmonize toka toka WCB hajawahi kufikisha hata milioni 15 kwa nyimbo moja huko mitandaoni, kwenye YouTube. Ni aibu kwa kweli. Alafu leo mnaanza kumsema Diamond vibaya.
Sema Harmonize. Unajua sisi ungekuwa Harmonize ingekuwa pale Wasafi.
Na hiyo ndio inaleta shida. Wabongo wanadai sijui Harmonize hajafikisha. Hatuangalie Harmonize kafikisha YouTube. Watu tunaangalia ukubwa wake, umefika wapi.
Tunaangalia uko wapi, umefika wapi? Ma YouTube siku hizi zimeshachoka.
Ndio YouTube.
Sasa hivi tunaangalia YouTube siku hizi hawaangalii yani.
Msanii mkubwa anaangalia YouTube.
Unajua YouTube sasa hivi watu wameshabadilisha, washaona wapi platform gani ambayo inaingiza pesa. Kwa mtu anang'ang'ana, nikipenya kule nikapata hata streams hata ikapata hata 100,000, nitakuwa na hela nyingi sana. Umeona? Kwa hiyo siku hizi mambo ya YouTube, kuna YouTube unaweza kupata views kama kuna wasanii wengine ukuta ngoma yake hata ina mwezi views 15,000, alafu ni msanii mkubwa, hatuwataji. Kwa maana yake hao unakuta pesa kule hamna. Kumbe huku mtaani akienda kupiga show watu wanampokea kwa ukubwa, lakini YouTube kule hana jambo.
Unadhania Juma Nature akija mikoani huko hivi.
Anapiga show za hatari, anajaza.
Lakini YouTube saendi.
YouTube kule ana upload ngoma hata siku 4 watu 7,000, watu 20,000, unaona. Lakini mtaani kule Juma Nature amekuja, watu wanamkubali mpaka tunavua mashati tunakimbia naye barabarani. Lakini YouTube kule ishatawaliwa na watu wachache.